Wachawi wanaposogelea hii nyumba, kwa sababu hapo chini kuna nywele, watapigwa shoti na watalala kama siku ile. Najua pia unaanza huko barabarani. Huko barabarani kuna mtu atakuwa anakusaidia.
Na utakaa siku ngapi huko?
Sijajua.
Unaondoka lini?
Pia sijui.
Sasa Karen, inaondoka nafsi au inaondoka nafsi na mwili kabisa?
Naondoka na nafsi na mwili pia. Hautoniona mpaka siku nitakayorudi.
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa.
Ah! Bibi Zakota, we mtu upo?
Nipo
Ah, hapa hapa kweli mshikaji.
hapa hapa.
Ah, tangu lini mwanangu? Manake kitambo mtani yenyewe mwanangu kule kimya, huwezi amini mwanangu.
Da. Mwanangu mimi nipo huku inafika miezi 6 sasa hivi.
Oh.
Unajua kule kwenu nimeondoka, maana kule mwanangu sikai kwa raha, sili silali, naongelewa mimi muda wote, Zakota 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 Zakota.
Hiyo. Oh.
Nikaona hata sio kweli, huku mimi sijafungwa, na uwezo wa kutoka. Nikaamua nitoke, nimekuja huku katika mtaa mwingine, nimeanzisha maisha yangu fresh.
Oa, so mchezo ujue. Ah! Ah, sema ujue mwanangu, kipindi kile ujue kabla hujajichenga, kabla hujaondoka ilikuwa fezea mwanangu, huwezi amini mwanangu, kulikuwa kuna mchongo kwa kina Karen mtaani kwao pale. Huwezi amini, gozi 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 mwanangu, wakina Majogo, wakina nani na nani mwanangu, kumbe wote mwanangu wachawi. Huwezi amini fezea ilikuwa jao. Hasa dakika ya mwisho mimi nikaona so kweli, eti nikaja kusikia kumbe naye mwanangu Zakota naye mcha. Asa mimi nikaona sio kweli. Siku nikigumia na mwanangu tamuelekeza maelekezo tu story au ndondombolo, eti kweli mwanangu.
Topazi, sio uongo, ni kweli.
Wewe usiniambie bwana tu story.
Ni kweli mimi nilikuwa mchawi. Na mimi nimekuwa mchawi sio kama nimependa kuwa mchawi. Hapana. Ila Majogo alinishawishi mimi na Stanley mpaka kuingia katika uchawi.
Unajua mwanangu sio mchongo nilivyoambiwa, huwezi amini yani. Nikaona mimi siwezi kuamini Zakota mwenyewe mbona namjua mwanangu tawala. Lakini dakika mwisho nanipanga kweli. Kwa ule mchongo hadi wa boka mwanangu, ile migozigozi mwanangu. Kwa hiyo wewe ndio ulizingatia kweli au sio?
Wewe Aneti, umefuata nini hapa kwetu?
Ruben, kwa nini siku ile uliniambia hutaki kucheza na mimi?
Nilishakwambia ile siku, sitaki kabisa mazoea na wewe. Kwa nini unaelewi wewe?
Au kuna kitu chochote kibaya ulichosikia kwangu?
Hamna chochote nilichokisikia kwako. Ila nakuomba utanisamehe. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Na sijisikii kabisa kuwa karibu na wewe.
Ah, si hutaki kuwa karibu na mimi? Sawa.
Kwani utanifanya nini?
Sikufanyi kitu chochote kibaya. Wewe umesema hutaki kuwa karibu na mimi, sawa?
Wewe unamaanisha nini yani? Kwani Aneti atanifanya nini? Maana shaanza kuogopa mie. Ah, mama yangu we. Ah, Ujasiri hivi utanifanya nini? Mungu wangu nisaidie mimi.
Ni kweli ndugu yangu, wala sio uongo. Boka mimi ndo nimemloga Boka, mimi ndo nimempa ule uchizi.
Asa mwanangu, sema ujue sio mchezo. Nilivyoambiwa huwezi amini yani. Kuamini wala nini. Mara dakika mwisho nakuja kusikia nimeparalyze mwanangu. Hii niko na tu story wala nini? Ah, baada dakika mwisho mihama mtaani jikali. Hii.
Topazi, hivyo vyote ulivyosikia au kama umeambiwa sio vya uongo. Vyote ni vya kweli. Kama nilivyokuambia, mimi niliparalyze kweli. Ila ndugu zangu wamenifanyia mpango, wameenda kwa mashehe mbalimbali, wamenipigia dua na mpaka wanavyoniona hivi nimeachana na mambo ya uchawi, sitaki mambo ya uchawi.
Ndio. Oh.
Swala hizi swala tano na swali ndugu yangu. Na hata Boka nikamwomba msamaha fresh, mambo mengine yanaendelea.
Ndo maana da. Ni mwendo maka hata nilivyoona hapo hivyo kwenye kanzu mwanangu chikopa oa japinga mwanangu tu story. Kwa hiyo sema ile michongo leo ujue mimi nimesikia ujue ile michongo bwana mtu huwezi ukatoka ujue ile pale. Yaani hata kama ukiacha sijui nini. Kwa hiyo tu story kabisa wenyewe ameacha gozi gozi sijui ni nini something.
Ndugu yangu, mimi nimetoka, mimi sio mchawi. Nimeacha ndugu yangu. Mimi kule sipo kabisa. Na sitaki hata kupasikia.
Ndio.
Japokuwa wenyewe wanasema ni vigumu kutoka kama unavyozungumza wewe. Umeona? Ni kweli ni vigumu kutoka, mimi wachawi wananifuata na bado wanalazimisha niwe katika muondoko wao ule ule, lakini mimi siwezi kuwa nao, nishawakataa kabisa.
Da.
Nimemrudia Mungu, ananilinda usiku na mchana. Kwa hiyo mambo ya uchawi mimi tena.
Mwanangu kama hivyo mwanangu, da bless mwanangu, mimi mwenyewe sipingi hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anabariki yani. Da. So poa mwanangu.
Kwa hiyo vipi vipande hivi?
Ah, mimi naingia kwa bibi hapo juu juu mwanangu, si unajua.
Ah, bibi yako anaishi hapa.
Nimeagizwa hapo nimpeleke mtungi, si unajua.
Ah, basi poa mwanangu, hamna noma.
Baridi shehe wangu hapo baioda.
Au sio?
Sema nini?
Eh.
Kumbuka bwana kutuombea.
Saidi mwanangu, mbona nasikia mama yako huko nje watu wanamuongelea ongelea, anatoka toka na zurura zurura. Kwani muda wote unakuwa wapi?
Lakini mimi muda mwingine nakuaga napitiwa na anaondoka na mimi bila kujua.
Ah ah. Usiseme unapitiwa mwanangu, wakati maagizo mimi nishakuachia. Unashindwa kufunga mlango? Hata kama uko unatoka unaenda kucheza na kufanyaje, unamfungia mlango, funguo unatembea nayo mfukoni au unaiweka pale napokuelekezaga uiweke. Hasa unavyoacha mlango wazi, anatoka, ukimfanyia kitu kibaya inakuwaje mwanangu? Eti mwanangu, usije kalirudia tena hilo swala, sawa? Ukitaka kuondoka ondoka, ukimwacha ndani funga mlango, funguo iweke pale unapowekaga, nenda kacheze. Ukirudi mapema tu oga maji, nisubiri mpaka mimi nirudi, sawa?
Sawa.
Ah,
Lakini baba, ushaanza kufata ule ushauri ulioambiwa na Kare?
naam. Ni kweli mwanangu, mimi simwamini amini yule mtoto, yaani simwamini amini hata kidogo, yani imani naye kabisa sina. Hivi unavyojua wewe au labda unavyoamini wewe kwenye ndoto zako mwanangu, uswali tu msikitini, ende nikaswali ndo mke wangu atapona kweli? Uswali tu, unanielewa? Ila usijali, mimi kuna mpango naofanya, kuna hela yangu tunaisubiria, tukishaingia hiyo basi mwisho matatizo. Kuna mtaalamu nimemsikia huko Liwale huko Ngende ndani ndani huko njia kusini. Mungu akinijalia hiyo, kuna hela tunasubiria hapo kazini, nikishaipokea tu mimi namchukua mke wangu nampeleka. Sawa mwanangu, na wewe mwenyewe tunatoka wote, nyumba tunaifungia. Sawa.
Lakini kwa nini umuamini wakati rafiki yako alikwambia yeye ndo alikuwa chanzo cha kumsaidia?
Hebu achana na hilo swala. Mimi nitajua mwenyewe nafanyaje. Wewe hapo maliza kula hapo, ukishamaliza hapo oga maji kwenda kulala. Mimi hapo ngoja nikamtandikia kwanza mama yako hapo. Afu nije kumbeba hapo nikamlaze ndani.
Afadhali nilivyokuona ustazi, njoo. Ustazi njoo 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 mama. Mama mie. Afadhali nilivyokuona ustazi. Wanangu wamepotea kaka. Na wazunguka toka jana mimi kuwatafuta wanangu kaka. Nimetembea mashariki magharibi, wanangu siwaoni mimi.
Tulia, tulia, tulia.
Huyu.
Wanao wamepotea.
Oh.
Nimenyanyua mkono katika huu mtaa. Siwezi kuelewa kwa nini huu mtaa unakuwa ajabu. Sasa sikia nikwambia uzuri, sawa? Mimi nimekuambia pale mwanzoni, yule dada yule mwenye mijicho meusi kata kata za nyani zile. Yule ndo mwenyewe. Ndo mchawi yule.
Hapana ustazi, yule sio mchawi. Yule alionisaidiaga watoto wangu kipindi kile cha matatizo.
Ndo mwenyewe.
Leo wanangu siwaoni kabisa ustazi.
Sasa sikiliza. Mimi nilikwambia ukaniona mimi sifai kama mimi mwongo.
Oe Mungu wangu.
Sasa leo nimekukuta. Ila mimi ngoja nikusaidie.
Mimi kila siku mimi jamani.
Ngoja nikusaidie.
Oh Mungu wangu.
Sasa hivi wewe nenda kituo cha polisi.
Nipunguzie mimi mitihani. Eh?
Sikiliza. Cha msingi cha kufanya hapa ni kwenda kituo cha polisi kuelekea kutoa taarifa kitu ambacho kimetokea. Maana huko ndo kwenye mamlaka ya sheria na kila kitu kitaanzia kule na kufuata taratibu zingine. Sawa, mfahamu vizuri? Sawa, naelewa vizuri?
Yaani kakaangu hapa kila kitu kwangu kizito. Twende basi kaka, twende unisaidie mwezi wanangu.
Kitakuwa chepesi.
Mungu ananipa mitihani mimi, nione huruma kaka, twende wanangu mimi jamani.
Sasa tulia. Tuliza, tulia, tulia.
Karen alikuja kunitishia.
Kale ni kukutishia wewe?
Ndiyo.
Huyu paka huyu nyang'au huyu asojata kiganjani alikukutishia wewe? Yule ni mtoto mdogo, hakuwezi kwa lolote kwa chochote kwa sasa hivi. Ni mweupe. Tunasubiria siku, tarehe, muda wote tunamchukua. Na yeye anatangulia mbele yake kama alivyotangulia mama yake. Yule muda wote tunamtoa. Kuna jingine?
Vipi kuhusu babake Saidi? Maana alisema popote akiniona atanipiga.
Huyo mwembamba. Yaani ndo hamna kitu kabisa. Yaani kamwili kake kale kembamba kama mbua, kichwa chake kidogo, yaani huyo ni mweupe tu, hamna kitu, bora hata huyo kale. Huyo tukiamua kumpoteza tunampoteza, tukiamua kwenda kumla mishikaki tunaenda kumla mishikaki, tukiamua kwenda kula susa tunaenda kumla susa. Yaani pepa la uwe mali ya pekela shindu. Wala shakwa kwa lipamba kukadwadula ujwe najo shakwa shindu. Tunamla tu huyo. Sasa basi tuondoke hapo. Sawa?
Sawa.
Usichelewa.
Sawa.
Ukawahi nyumbani, sawa?
Sawa.
Najua nimekutana na yule dada yule ambaye watoto wake walikuwa na matatizo. Sasa mimi kanishangaza sana yule dada ameniambia watoto wake wamepotea. Mfahamu nzuri. Kila nikikaa nikifikiria watoto wao watapotea potea vipi? Na kwa nini usipotee watoto wengine zaidi ya wale? Na mimi nishamwambia yule dada, huyo dada watoto wake watakuwa wamefanyiwa uchawi. Sasa hapo nina wasiwasi zaidi, atakuwa aliochukua wale watoto ni yule dada mfupi mweusi mchawi. Na uhakika kabisa kwamba atakuwa ni yeye. Nafikiri ni nani? Na mimi nikakwambia mke wangu toka siku ile hii katika huu mtaa sisi tuhame, wewe mbishi, hutaki kunisikiliza.
We, hamna. Yaani hapa hatuhami. Hivi nikuulize, unadhani huko tunapohamia hatutakuta na wachawi?
Kwa sababu
Mchawi kama akiamua kukufanyia kitu anakufanyia popote, yani hata uende wapi, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba tuhame eti kisa tunamkimbia mchawi. Ah ah, ndio maana mimi nakwambia kila siku fanya ibada, unisikii, unielewi. Siku ile nimekwambia fanya ibada, umepata na ile tukio, sija kuona hata ukiswali, bado tu unahangaika na wachawi, unahangaika huku na huku na huku na huku na huku. Hapa hatuhami, hapa ni kinga yetu ni ibada kiukweli. Kwa hiyo kama unaona kufanya ibada ni ngumu, unaamua sasa kwenda kufuatilia wachawi, wafuatilie, lakini hapa hatuhami. Sijui umenielewa vizuri?
lakini sawa, naongea kweli, sikatai, sikatai.
Ah, kila siku naongea ukweli, ibada unafanya
Sasa si nimegafilika tu kidogo tu.
wewe, unagafilikaje?
Basi sawa, mimi nitaanza kuswali basi.
Wakati hilo ni jambo kabisa, unaona kabisa jambo gumu kama hilo, alafu si uliniambia kwamba umekutana na mtoto akakwambia kuhusu kufanya ibada?
Ndio, nakumbuka, ndio.
Haya, unakumbuka umefanya?
Nitafanya.
Utafanya. Haya, kuone sasa utafanya ibada. Lakini hapa hatuhami, kwa sababu ukisema tutoke hapa tuende mtaa wa pili, au wachawi kama wameamua kukufuata watakufuata.
Kama hawana shida na wewe, hawana shida na wewe tu, lakini kama wamekuamulia watakuamulia na watakufuata kokote utakapoenda. Wewe ni hapa hatuhami, kikubwa tu ni ibada, kinga yetu kubwa ni ibada.
Mimi nakuelewa vizuri.
Wewe unielewi? Yaani niambie siku gani umefanya ibada?
Juzi nilipita msikitini, si nimefanya ibada?
Umepita msikitini sawa, humu ndani unafanyaga ibada? Kwanza ukitoka, unapotoka, ukilala umelala, ushakuomba. Ushakuomba hata.
Basi sawa, ndo hanchamba sasa, si unaniambia taratibu.
Ah, sio na kuchamba, nakwambia ukweli kwa sababu kila siku unaniletea mashtaka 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 ya wachawi kila siku.
Sasa mimi nimwambie nani kama sio wewe?
Kila siku sawa unaniambia, lakini nakushauri ufuate ushauri.
Ah, basi mimi nakusikia.
Ah, mimi nachoka.
Karen jina lake mpole, lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi anapigana ili kuokoa ulimwengu hatua kwa hatua. Nyota ya jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia. Wachawi wananong'ona gizani, lakini Karen anatumaini.
Chikito, nimekuita wai haraka sana. Kale katoto kakale nimekaona kanaenda mlima wa Agano. Kakifika kule kametuharibia kazi zetu, tutakuwa hakuna tena.
Wapi mama, wapi?
Mlima wa Agano. Akifika kule tena kazi sisi hatuna, maana atatutawala upya. Wai Chikito.
Mama, kale ni katoto kadogo sana, hakatusumbui.
Ndio. Safi sana Chikito. Na kukubali mwanangu. Nenda kamzuia asituharibie kazi zetu. Mtoto mdogo sana.
Saidi, vipi mama yako anaendeleaje na hali yake?
Kama unavyomuona hali yake ndo ile ile.
Lakini babako aliyafatisha yale aliyoambiwa na Karen.
Baba hataki kuamini, ila si nilikwambia tulienda kwa kina Karen, akamwambia afanye toba, afunge na atoe sadaka kwa watoto wenye uhitaji, ila baba hataki kuamini, kasema anatafuta tiba, na hapa kaniaga kaenda kutafuta tiba.
Lakini sawa, ila mi namwamini Karen kwa sababu anajua anachokifanya. Maana mi mwenyewe sifurahishi na hii hali ya mama yako.
Lakini baba hataki kuamini.
Ila mi mwenyewe nina matatizo.
Matatizo gani Ruben?
Si nilikwambia kwamba Aneti sipendi kucheza naye?
Ndiyo.
Alinifuata tena kwetu nicheze naye, ila mi nikamkatalia. Akanitishia kwamba eti atanifanya kitu kibaya.
Yaani Anet ni mtu mbaya sana, yaani ashindwi kukufanyia kitu kibaya kama alivyomfanyia mama yangu. Cha kufanya we mwambie baba yako mdogo.
Lakini babangu mdogo ni mkali, siwezi kumwambia. Nikimwambia anaweza akamfuata akampiga na akafanyia kitu kibaya.
Sasa utafanyaje?
Au kamwambie mwalimu.
Hilo wazo nitamwambia mwalimu. Basi sawa, mi naenda.
Aya, kwa heri.
Aya, ila mshawishi baba yako akubali.
Sawa.
Aya, bye.
Najua unanifuatilia. Jitokeze, jitokeze.
Uko unaenda wapi? Uko unaenda wapi?
Haikuhusu.
Sasa utajua kama hainihusu au inanihusu. Hauwezi kufika huko unakotaka kwenda, mlima wa Agano.
Ninaweza na nitafika.
Hauwezi fika.
Nitafika.
Nyota ya Jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi anapigana ili kuokoa ulimwengu hatua kwa hatua. Nyota ya Jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia.